Tayib. Na katika mambo yaliyotajwa na aya hii ambayo Nabiullah Ibrahim alayhi salam aliyaomba kuiombea Makka, aliombea amani. Rabbi ij'al hadha albalada amina, ya Allah ujalie mji huu ni mji wenye amani. Kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil'alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim waman dakhalahu kana amina. Al-amn, nyumba ya Makka pamoja na maajabu yake yote na vivutio vyake vyote ambavyo vimewekwa, ikiwemo maqam pale aliposimama Ibrahimu alayhi salam. Kubwa zaidi, anayeingia Makka anakuwa ni mwenye amani. Naam, na ndio maana sisi twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amani iendelee kutawala katika mji wa Makka na miji mingine walioko Waislamu. Lakini Makka kwa Waislamu ni mji wa kipekee kwa sababu pana al-Haram, pana al-Kaaba al-Musharrafa, iko Kaaba pale, ni sehemu takatifu zaidi katika ardhi. Wawaffaka Allahu muluk al-haramain al-sharifain, na Allah awafikishe wafalme na watawala wa miji ya haram mbili, miji ambayo pana haram mbili, haramul makki wa haramul madani. Maana nchi ya Saudia ndiko ziliko haram mbili huko. Allah awafikishe watawala wake kwa juhudi kubwa wanaoifanya ya kuhakikisha kwamba amani inatawala katika miji ya Makka, kadhalika Madina, katika haram ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwa yule ambaye anaifika katika miji hii ataona inaya, ataona namna mamlaka ile inavyochukulia umuhimu jambo lile, hata mpaka wale watawala wanapendwa kuitwa kwamba ni watumishi wa haram mbili. Maneno haya ukiyasema, baadhi ya watu wenye chuki na mji ule wanaungua, kwa kuwa wanatamani ile inaya isiwepo, kwa kuwa ni mji unaendeshwa kwa mujibu wa manhaji ahli sunna wal jamaa kwa kiasi kikubwa sana, na wana kheri kubwa. Miji mingi haiwapati, miji mingi ya dunia hii. Sijui kwenye ulimwengu wa sasa pana mji unaudhihirisha na kuutangaza Uislamu kama al-Mamlaka al-Arabia Saudia. Sijui mimi, pengine upo, nitajieni nyinyi kwa sasa. Yani da'wa inayofanyika pale, ulama, udhamini mbalimbali wa vyuo, durus, vitabu, mashaikh, na kuivusha misaada nje ya nchi yao kwenye nchi za Ulaya, Amerika, nchi za Afrika, mpaka sisi huku tumepata vumbi hilo. Leo twajilizaliza huku kwa taasisi zetu hizi, lakini ukiangalia athari zake nyingi zimetoka mamlaka. Na tuwalaumu wasipoleta misaada baadhi ya wakati. Hawaleti bwana. Kimya. Mnatende, hakuna nguo, hakuna nini, posho haziji. Mbona mzisemi nchi zingine za wagumu, za mabakhili? Lakini kuna watu wana chuki na nchi ile kweli kweli, hasa ahlul bid'ah, wazushi wa rawafidh na mashia, wanatamani kesho ile nchi ianguke. Naam, wale watawala ni wanadamu, si kwamba yote wayafanyayo ni sawa, wana makosa, wana makosa wanafanya ya wazi tu.
Na ahlul ilmi wanatoa nasaha zao, lakini ngapi katika dualul islamia watawala walikuwa na makosa tena makubwa pengine kuliko haya wanayofanya hawa hivi sasa, na mpaka leo tarehe inazingatia zilikuwa ni dual islamia. Wewe mfano utaje mambo yaliyofanyika katika watawala, baadhi ya watawala wa ad-dawla al-abbasiyya, ukitajiwa mambo yao, daula Umawiya, baadhi ya watawala utajiwe mambo yao makubwa wamefanya mabaya. Pana watawala walipita humo kwenye vipindi hivyo ni dhalama, madhalimu, wakina Hajjaj ibn Yusuf rahimahullahu ta'ala, mpaka al-Hafidh al-Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika siyar anasema nashhadu annahu dhalimun fasiqun wa amruhu ila Allah. Sisi ahlu sunna tunashuhudia ni dhalim, alikuwa fasiki, jambo lake liko kwa Allah, lakini daula yake ni daula islamia, hakuna aliyepinga. Umar ibn Abdul Aziz dhaka al-khalifa al-adil amewahi kumzungumza Hajjaj ibn Yusuf na ukorofi wake. Huu ni mfano tu, ni mmoja tu. Asema lau takhabathat al-umam wajaat kullu ummatin bikhabithiha wajinahum bihajjajin laghalabnahum. Lau hizi umam zingechafuka, hizi zingefanya uovu, kila umma ukafanya uovu wake, sisi umma Muhammad tukawajia na Hajjaji tu kwamba tunacho chuma hichi, tungewashinda. Sasa kupatikana mapungufu katika dual ni jambo linatokea, na ndio maana ahlus sunna wana msingi wa nasaha, an-nushu lisultan, nasaha kwa mtawala. Tena nasaha zao ni za siri, sio za riaria, ukiereere uonekane kwenye media. Hawana hivyo ahlus sunna. Nasaha za siri safi, mtawala anaelezwa ima kwa kutembelewa, wakamueleza watu kuna moja mbili tatu, na ushahidi wa haya tunayo mengi kwenye hiyo Saudia. Au zikaandikwa barua za heshima zikatoa nasaha katika baadhi ya maeneo, na yako mambo watawala wamebadilika na wakabadilisha, na kuna mengine hawajasikia wanaendelea, lakini wale maulama na Waislamu wametekeleza wajibu wao kama tulivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wajibu wetu ni nusu, lakini nasaha zake zimeelekezwa. Man arada an yansaha lidhi sultani fala yubdihi alaniya. Ahadith, mwenye kutaka kumnasihi mtawala asidhihirishe nasaha zake waziwazi akamkanyaga na kumlaani akijua na yeye mbabe, bal falyakhudh biyadihi walyakhlu bihi, au chukue mkono wake akae naye faragha. Fa in sami'a fadhak, akisikia nasaha zake hilo ndiyo kusudio, ni khair. Wa illa adda alladhi alayhi, atakuwa ametekeleza ule wajibu wake. Na sisi tumeambiwa tusiwaasi watawala. Hadithi ya Ubada ibn Samit, Mtume alayhi salam katunasihi taa, isma'u wa ati'u, sikizeni watawala na muwatii, illa an tarau kufran bawahan. Hadithi ya Ubada, ila mtapouona ukafiri wa wazi, indakum min Allahi fihi burhan, mnayo nyinyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala hujja kwa ukafiri wao. Basi watawala wanapoleta ukafiri wa wazi, hiyo ni sababu ya kuwaasi, lakini huwezi kuchukua hatua za kuwaasi mpaka utimize masharti. Pia wanaeleza Ahlus Sunna, msome Sheikh Ibn Baz Al-Aziz ibn Abdullah ibn Baz katika Al-Mi'yar baina al-hakim wal-mahkum, uone zile hatua zinazopitiwa ikiwa tumethibitisha huyu mtawala ana ukafiri wa wazi, sio kukurupuka tu na kuchukua vijigobole vyenu vya miaka 900 iliyopita eti mwingia msituni mwamuasi mtawala.
Kachukua masururu vijigobore mkajitia katika msitu wa pande hapo. Nyie kabla mjafika mshaonekana. Mwatumiwa moshi wa pilipili tu mwatoka wote mbio. Nyinyi bwana nyinyi. Kwa hivyo kuna kuangaliwa nguvu al-qudra kwamba kufuru imetahaqqaq ndio. Sasa kinachofuatia hal naqdir ala izalatihi wa wad'i fi makanihi albadil. Je, tuna uwezo wa kumtoa sasa yule bwana na kumleta mtu badali pale sehemu yake atakayekuwa muumini mtu wa kheri? Twaweza? Jawabu lake hapa ni kwa kupima masalih na mafasid. Jawabu litatazama masalih, maslahi yatapatikana kwa kuingia naye vitani kumngoa, na mafsada yatakayopatikana. Tukiona kwamba mafsada ni makubwa, afadhali yabaki, tutamwacha abaki kwanza, twamsubiria, twamzingazinga, twatafuta timing nyingine. Huu ndio utaratibu. Sasa watu hawasikilizi maulama kama hawa wenye kuelekeza mambo kama haya, wasikiza wanaharakati, watu ambao wako mbali na mambo ya dini. Mtu analeta mafikra yake tu, kasoma zako form 6 huko tena failure mkubwa, amechukua mafikra yake huko kutoka maabara huko na takataka yake atuletea, atulazimisha kwamba sisi tuamini yale mambo yake. Dini haiendi hivyo. Wataka kusema dini, kuisemea dini, soma kwanza. Kwa hivyo nukta yangu ni kwamba sisi tunaunga mkono dua za kuombea amni Biladul Haramain, na tunakubaliana sana na watawala wale kwa kazi wanaoifanya. Waffaqahumullah, Allah wawafikishe na awaongoze katika khair na haki, kwa sababu wao ni katika ahli sunna wal jamaa. Ile da'wa ya ahli sunna iko juu juu, kichwa kimenyanyuka hivi. Dawa zingine zinatafuta sehemu ya kuingia, na ndio maana makhurafi na mashia wachukia nchi ile, yani watamani ile haramu ile kama ile Kaaba ingekuwa sehemu nyingine wasingeenda wale, waungua. Lakini sasa hija lazima waende kule. Mawahabi bwana, hawa mawahabi bwana wameteka kule bwana, ibada za kiwahabi, mazingira ya kiwahabi wahabi tu, wahabi mtupu huko Maka. Wakirudi hija wenyewe walalamika kweli kweli. Basi Allah awathibitishe wale watawala waendeleze da'wa ya sunna, na hii ni kheri kwetu. Na kuna baadhi ya watu wenye chembe chembe za sunna za mbali, zile sunna matata, zile sunna zimechanganyika na utakfiri, maana kuna sunna zina tabu, kuna ukhawariji ndani huko, kuna utablighi umejisokotea ndani, na kuna vijisunna sunna vya kurashia rashia. Watu hawa wana tabu, wana mafikra. Ukimwangalia kama vile mtu wa sunna, lakini akiongea kama vile jisururi fulani. Wakati mwingine akisema hivyo, utablighi nini? Yani ni wale wenye moshi pia nao wana maneno mabaya sana kwenye nchi hii kwa sababu ya zile bid'a zao na kule wanakochukua fikra. Wale mufakirini hawakuzisema zile nchi vizuri, kwa sababu maulama waliosimama kwenye nchi zile wanawapinga, na da'wa iliyosimama kwenye nchi ile inawapinga watu wenye fikra za kiikhwani, fikra za kikutubia na mfano wa hayo. Kwa hivyo jamaa, Biladul Haramain ni miji ina khairi kubwa, tuombeeni khairi iendelee. Sheikh Bazmul ameandika risala anaizungumzia al-Mamlakatul Arabiyyah as-Saudiyya abra tarikh, tataajab, utastaajabu. Yani kuna mambo yanatajwa yanafanyika hivi sasa, baadhi ya dual za Kiislamu zilizopita hazijawahi kufanya. Anayataja kwa dalili na viambatanishi. Sasa tusome, tuwasome mashaikh wa ahli sunna, tuone ukweli wanaozungumza. Na kama anavyosema Sheikh Al-Fauzani, usitaki kuwalazimisha Saudia wachukue maamuzi ya mambo wasio na uwezo nayo.
Maana pana mtu haridhiki, ile SAUDIA haikubali mpaka siku ambayo itachukua kombora imtupie mu Amerika. Hapo sasa kidume. Naam. Naam, naam. Sasa maadamu hakuna kombora lolote limerushwa kuna Marekani wala Uingereza wala Ufaransa, nchi gani ile bwana? Makafiri wanatamba bwana. Alafu wakazipa ubabe baadhi ya vijinchi kwamba angalia fulani, angalia fulani. Sasa msilazimishe jambo hilo, hilo jambo la watawala kama anavyosema Sheikh Al-Fauzani. Nyinyi inawezekana kwa mtazamo wenu wa macho mkaona kwamba SAUDIA ina nguvu kubwa kushinda Muamerika au kushinda hawa wa magharibi. Watawala na wenye kujua vita ya Kiislamu hatukurupuki sisi. Sisi hatujitii kwenye maangamivu tukaenda kujiua wenyewe. Leo ukiangalia zile nchi, mambo ukiangalia orodha za kijeshi tu, angalia ile top 10 tu. Hizi nchi za Kiislamu hamna hata moja. Hata msomi basi, hata mambo ya kidunia dunia basi. Maana itatajwa nchi moja pale kubwa, mfano Amerika, ile budget yake na zile silaha zake, alafu ukiambiwa huyu anayetajwa wa pili ni wa pili tu kinamba, lakini ilitakiwa waingie wengine hapo katikati kwanza, amewaacha mbali. Alafu sisi na nyambi zetu nne hizi ndo tuanze kutengeneza, tukamchokoze yule bwana, siku kumshika simba sharubu utabaki. Sasa mambo haya ni mambo ya watawala, wanapima yale masalih na mafasid. Maneno kama haya kwa mfano wake Sheikh Al-Fauzani ameyazungumza kupinga wale wanaotaka serikali ichukue maamuzi ya kushambulia. La, tuwaombee Allah awape thabati. Na mara nyingine wanatumia siasa kwenye kukiuka, kwenye kukwepa yale madhara, na hili lipo, na hiyo ndiyo siasa, kuyachunga maslahi kwenye nchi yako. Mara nyingine inatumika siasa, na hata mara nyingine zinatumika pesa ili tupate utulivu kwenye kiasi fulani. Watu wanaghuriwa tu kwamba huyu sasa nataka kuja juu kutukwamisha kwenye sehemu fulani, mpe hichi. Maana wale makafiri nao wa roho kweli kweli, wale ni kama mbwa akiona fupa, nitakuja kuingia hapo, tutakuja sisi. Ah, basi mzee chimba hii. Ah, kwa kweli ni nchi ina wasifiwa sasa, ni nchi ina utamaduni wake na utaratibu zake, kuna haja ya kuheshimiana. Ashapewa kimtaro cha mafuta pale, lakini mwanzo alikuwa atisha kwamba nitakuja huko. Sasa wakati mwingine siasa zatumika kutafuta salama, likija hili twaliweza. Hiyo shilingi 2 ambayo tutapata tena. Sasa kwani mkandarasi mpaka huyo huyo Marekani mumpe? Kuna mtu anaweza kumzuia sasa hivi kwamba ukandarasi akiutaka mahali apewe mwingine? Hivyo wajua dunia au wasema tu? Kuna mambo watu wamelazimika, hakuna namna. Na hicho kipindi amekipitia Mtume Makka, ya rajul ya miskin, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu ssalata wa atu zakah. Hujawaona wale ambao wameambiwa wakiwa Makka, zuilieni mikono yenu na vita, lakini fanyeni yenye kuwezekana, simamisheni swala, toeni zaka, mpaka mwelekeo wa hizo ayati zilivyoendelea. Hii ni asrul makki. Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ameelezea aya hii, faman kana minal mu'minina bi ardin huwa fiha mustad'af au fi makanin huwa fihi mustad'af falyamal bi ayati as-safhi was-sabr amman yu'dhi Allah wa rasulahu. Yoyote katika Waislamu ambaye anaishi kwenye ardhi yoyote ambayo yeye kwenye ardhi hiyo ni mdhaifu, au kwenye eneo ambalo yeye ni mdhaifu, afanyie kazi aya ya kuwaacha na kuwafanyia subira wale wote wenye kumuudhi Allah na mtume wake, kama ilivyokuwa hali Makka. Amma ahlul quwwa, ama wale wenye nguvu wanafanyia kazi aya ya kitali, qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir.
Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dina alhaq min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizya an yadin wa hum saghirun. Hizi ndio aya za qital. Hadha li ahli alquwa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Na hii ndio da'wa salafiyya. Hii ndio da'wa salafiyya, wanakwenda kwa hujja, kwa sababu wanawasikiliza maulama na wanayapima mambo. Kwa hivyo watawala hawatwezi nguvu kuchukua maamuzi kama wanavyotaka wanaharakati, kama wanavyotaka masufi, kama wanavyotaka mashia. Pamoja kwamba hawa wengine si kwamba wataka twende ili tuangamizwe wapate kufurahi. Kuna baadhi wamechukuliwa tu na fikra hizo, lakini pengine wana mapenzi na sunna, lakini wamekosea njia. Allahu almusta'an. Kwa hivyo Ibrahim alayhi salam aliombea miji hii al-amn. Sisi tunao wajibu wa kuendeleza dua hii na kuipenda miji hii lillah na kueneza mazuri ya miji hii kwa ile kazi kubwa inayofanyika. Basi haya mengine yote ikiwa tuyaoni, tuone basi zile haram mbili, tuone kwamba ndiyo maaqil alwahi, ndiyo chimbuko la wahi. Tuwaone basi wale maulama wetu ambao tutawategemea kutupa mambo na mitazamo ya kuishi hapa duniani. Maulama wakubwa ahli sunna sehemu kubwa wametoka huko. Hata sasa ambao tuwategemea kutupa fatawa mbalimbali za majanga na matatizo mbalimbali wako biladul haramain, halafu uchukie ule mji. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni ومن عصاني فإنك غفور رحيم. وإلى هذا القدر كفاية إن شاء الله تعالى. Aya hizi zitatosha kwa leo, muda wetu umekwisha. Nasal Allah at-tawfiq was-sadad, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan.